Salamu mpenzi, ni matumaini yangu kuwa uko salama na mwenye furaha baada ya kuniponda ponda moyo wangu usio na hatia. Najutia kukufahamu, najutia kukujua, nashindwa kwa nini nikaufosi moyo kupenda ibilisi kama wewe usiyejua kupenda, ila kwa kweli nakumisi sana. Hapa hali yangu mbaya kama gari lililotolewa magurudumu. Nawaza kwa nini msichana mrembo kama wewe uwe na roho mbaya kiasi kile, ama labda wewe ndiye yule binti wa Lucifer mwenyewe. Ni sawa mama, nauguza vidonda vyako. Wakati mwingine nakosa kuamini nilivyodanganyika kwa urembo wako, uamini na vitopu, mie kijana wa kanisa. Nahisi kama ndoto mama. Halafu huoni hata huruma kumdhulumu mtoto wa mama asiyejua kuvumilia ugumu? Maskini mshamba wa mapenzi, nilipata mwalimu mwenye kucheza rafu. Umenifunza kwa uchungu. Sijui kama nitapenda tena. Ulitumwa na nani lakini? Unakumbuka nikikuambia urembo wako si wa duniani? Nikakwambia ukae kama wasichana wengine. I was right, sababu sasa nimetambua wewe ni wa jehanamu, tena familia ya ibilisi yenyewe. Labda nikuulize swali. Hivi ulipotaka niuze kijipande kidogo cha ardhi nilichorithi kutoka kwa marehemu babu yangu, eti nikupeleke vacation Mombasa, ulikuwa unawaza nini? Haya basi, ningekubali upuuzi wako na kuuza kijishamba changu ili kulinda penzi langu kwako. Baada ya kutoka Mombasa tungeishi wapi? Ningekuwa mgeni wa nani mimi? Ni kwa nini msichana wa Kiafrika uige tabia za kizungu? Tangia lini mtoto wa Kiafrika akapenda kwa hela na mali? Itazame ngozi yako kwa makini. Ni light skin ila ni kamili ya Mwafrika. Sisemi yote haya sababu nakutaka. Siwezi tamani urudi maishani mwangu japo ndani yanichoma kwa kuwa nilikupenda ama bado nakupenda mpumbavu mimi. Nataka ujifunze kutoka kwa makosa yako mama, usije ukamtenda tena mwingine. Wanaume wote si sawa, wengine hawatavumilia kuvunjwa moyo. Penda maisha yako mtoto wa kike, usije ukapondwa kichwa kwa kuponda moyo wa mtu. Samahani naongea sana, lakini nakumbuka siku moja uliniambia wapenda maongezi yangu mengi. Ulisema sina six pack. Ni kweli mama, na nadhani ni mojawapo ya vitu vilivyofanya uondoke kwangu. Sasa naenda jimu kutafuta hiyo six pack. Halafu pia uliniambia sijatosha kuwa mume kwa sababu sina ndevu. Ni anibloki uone mama, nina madevu mengi sana. Ukiona utanipenda tena. Halafu swala la pesa isiwe hoja tena. Shamba alilonipa mjomba nimepanda miwa, hata lile la nyanya nimemdanganya kwa tumbaku, nimepanda miwa pia. Nipe miezi 18 tu nitakuwa tajiri ushangae. Mwisho kabisa mpenzi, wajua nashangaa nikianza kuandika nilikuwa natiririkwa na machozi, ila sasa sihisi tena kulia. Labda ni kwa sababu wewe ndio wapaswa kulia hapa, ama tuseme tayari ushaanza kulia. Najua wapenda pesa na starehe. Sasa basi, waambie hao wanaokupeleka gesti watumie kinga usijepata ugonjwa na mimba. Halafu pia punguza kutembea na waume wa wenyewe, wake wao wakijua watakuchoma kwa maji ya moto. Futa machozi sasa, nimemaliza. Nahisi moyo umetulia kidogo. Msalimu mama pamoja na nduguzo, na usisahau kuwaambia ulinitema kama kikohozi. Kwa wale washikaji wako, waambie sina chuki na wao. Kiwango changu cha maisha ndicho matatizo yangu. Kwa heri mpenzi. Oha, samahani mpenzi wa zamani. Wako mwaminifu Baraka The Poet.